Pole sana kwa wewe mama mboga. Pole kwa wewe mlinda lango, binadamu anayejitolea kuwatunza binadamu wenziwe. Pole kwa wewe mshona viatu, unayevumilia uvundo wa kushona viatu angalau ukawasomesha wanao. Pole kwa wewe mwanafunzi unayekosa ufunguo wa maisha. Pole kwa wewe mwanarika unayefuata karo na wazazi wanakutafutia karo. Pole kwa haya yanayowakumba. Kupole kwa jinamizi hili ambalo linalotuathiri sasa, jinamizi lisilojulikana litokalo, jinamizi linalokunywa uchumi wa dunia, jinamizi linaloambukizana kwa mwendo wa Ebola. Pole ewe mama, pole ewe mzee, na pole ewe mwana wa dadi na mami. Jiwieni radhi sana. Pokea pole zangu mahali ulipoketi na kuitazama simulizi hii. Huenda mambo yakawa sawa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Inshallah. Ilikuwa tarehe ambayo haikuwa itabiriwa, siku ambayo jua lilichomoza kutoka upande wa mashariki kama ilivyokuwa desturi. Ilikuwa ni fununu, lakini nazo fununu zikageuka zikawa wazi. Wazee wetu hawakuwahi isimulia siku hii, siku ambayo corona ilidunda nchini, ugonjwa unaosababisha kuumwa na kichwa mithili ya mishipa kugongana, usiojua utabaka, tajiri au maskini, unaoathiri mapafu na kufanya ushindwe kupumua, usiokuruhusu kuendelea kugema ugali kwa miaka ijayo, usiojua kabila, Kinuthia ama Otieno, usiojua rangi ya binadamu, Churchill ama Chris Brown, Corona ama ukipenda COVID-19. Ugonjwa huu ulitoka wapi? Je, ni kati ya magonjwa yanayosemwa katika kitabu cha Ufunuo? Je, mbona ugonjwa huu ulibatizwa jina corona? Ukitaka kujua ukweli na mengi kuhusu corona, unganika nami kwenye simulizi hii hadi mwisho. Hapo zamani sana, zamani zamani, wakati wa mababu zetu, alikuwapo mwandishi mmoja wa mashairi aliyebatizwa jina Nostradamus. Alishawahi kuandika kitabu kimoja kilichojiita The Prophecies. Nostradamus alishawahi tabiri kuhusu ujio wa corona na aliandika hivi: There will be a twin year from which will rise a queen who will come from the east and who will spread the plague in the darkness of the night on a country with seven hills and destroy and ruin the world. It will be the end of the world economy. Tukijaribu kuchambua maneno ya Nostradamus mstari baada ya mstari, alimaanisha hivi kwamba utakuja mwaka pacha ambao ni mwaka wa 2020, yaani 22. Na katika mwaka huu atakuja malkia. Katika lugha ya Kilatin, corona ina maana ya malkia, na malkia huyu atatokea upande wa mashariki, na tunavyojua vizuri kwamba China ipo upande wa mashariki ya dunia, na atasambaa sana katika nchi yenye milima saba. Kwa wale wanaojua jiografia vizuri, Italy ndio